Mzee Mpili, sasa hivi tuna mfumo mpya wa mabadiliko, lakini tuna namna ya kupata kujisajili.
Wamenipenda sana. Ndio. Sawa.
Wewe unasema una watu, hao watu wako inabidi tuwapate sasa hivi, watu wa download application ile waweze kujisajili.
Utawapata. Sawa sawa, wapo, utawapata na watajisajili kutokana na mfumo huu. Huu mfumo wa kupendeza sana. Kama ni wa kupendeza lazima atajisajili. Kama ni mtu anayependa Yanga atakusaje kujisajili bwana, atajisajili. Watu nao kweli sio kama watu wa masiara, watu wengi sana.
Watakuja.
Watakuja, watajisajili kwa sababu na watu wengine wako Muhoro. Umeona, kuna ndugu zangu kule wanapenda Yanga.
Wewe sasa wewe unayo sasa hivi application kwenye simu yako?
Mimi kwenye simu yangu bado sijaingiza application. Bado sijaingiza application kwa sababu simu ndogo kweli ni simu inasaidia mnavyosema kama inaweza kufaa, lakini mimi mwenyewe sasa hivi nina jitihada ya simu kubwa.
Au una simu kubwa sasa hivi na wewe download.
Kwa sababu na mimi niweze kudownload, alafu tena kuna bosi wangu mmoja aliyokuwa ndani ya TAKUKURU. Huyu mtu kaniandika, yuko TAKUKURU.
Yupo TAKUKURU huyo mtu.
Mimi mwenyewe niko TAKUKURU, nimepandishwa niko TAKUKURU.
Uko TAKUKURU Mzee Mpili?
Mimi niko TAKUKURU, niko TAKUKURU.
Hata Mzee Mpili kama unanidanganya hapa.
Mimi niko TAKUKURU.
Kwa hiyo mtu akitaka rushwa sasa hivi mimi nakutafuta tu.
Mimi niko TAKUKURU na uhakika kwa sababu nimepandishwa na mkurugenzi na DC ndani ya TAKUKURU Utete, wilaya ya Utete. Inajulikana ofisini mpaka makao makuu ya hapa Ikwiriri ipo TAKUKURU. Na halafu hiyo simu kubwa ninapokuambia kesho ni download, yeye bosi wangu wa TAKUKURU ndio ataninunulia.
Sasa si utusaidie watu wanaoinanilii klabu yetu. Unajua kuna watu wanataka kuhujumu klabu yetu. Sasa huko TAKUKURU si tusaidie.
Mimi hilo nimeshalielewa sana siku nyingi. Klabu inafuatwa sana na kufanywa mazingira mabovu. Ili swala liko target sana. Unajua mimi nina uwezo huo wa kuweza kuingia katika sehemu zote kwa sababu mimi nina uhakika na watu wazuri wafanya kazi ndani ya TAKUKURU, na mimi mwenyewe nimeshapandishwa.
Kuna watu
Mimi ni kama balozi wa mkoa wa Pwani, Mzee Mpili, nimechaguliwa na mkurugenzi pamoja na DC mkoa wa Pwani, balozi wa TAKUKURU mkoa wa Pwani. Kwa hivyo swala langu mimi liko zito sana. Unajua kuna watu wengine wanataka kunibabaisha babaisha, naambia mimi huwezi kunibabaisha.
wanataka kuleta shida kwa Yanga.
Kuleta shida kwa ajili yangu mimi, kwa ajili ya Yanga, yanakuwa mara nyingine matusi mengi.
Na nilikusikia ulisema mtu yote akicheza na Yanga amecheza na wewe.
Itakuwa tutafanya vitu vingine asiyostahili kuvifanya, lakini wakati panapolazimika tafanya vitu vibaya katika Yanga.
Mtu akileta ujinga huko.
Nao tunao wengi tu wanaleta leta ujinga, lakini kuna baadhi ya watu wengine mimi wananikatazaga, Mzee Mpili usifanye hivyo bwana, hao watu wako itakuwa hatari, itakuwa balaa, sio vizuri. Naambia hapana, ikizidi sana kero mimi nitafanya vitu vibaya. Kweli ni sana tu, ni sana tu.
Na kuna watu wanaihujumu klabu
Hivi juzi juzi tu mimi mwenyewe nishawahi kutaka kuhujumiwa. Mambo mengi nimeongelewa machafu na nimeongelewa machafu, alafu jamaa akawa amenipigia simu, bwana Mzee Mpili, watu wako hivi hivi hivi.
mitandaoni huko.
Sasa hilo swala mimi naambia nikishaingia, kama nikisema na watu wangu wafanye kazi hizo itakuwa ni matatizo. Sipendi kunichezea chezea. Mimi ni Yanga Afrika, si na miaka mingi sana.
Wewe uko Yanga tokea mwaka gani? Unakumbuka?
Mimi niko miaka mingi sana Yanga. Mimi Yanga niko toka kama kwenye kama 67 au 68.
No.
Miaka mingi sana, miaka mingi sana.
Miaka hiyo.
Niko 97, 68 kwa sababu inapandishwa Uhuru Dar es Salaam 62, hapa 61 Dar es Salaam. Mimi niko Dar es Salaam kwenye 60 na ngapi? 63, 62 mimi niko Dar es Salaam. Bado mdogo wala sijaoa. Bado sijaoa. Nilikuwa nakaa kwa mjomba wangu anaitwa Sadi Kasim Matimbo, alikuwa anafanya kazi katika kampuni ya Jeep. Ndio alipokuwa anafanya kazi kwenye kampuni ya Jeep, alikuwa driver, anaendesha gari katika kampuni ya Jeep. Wakati huo Jeep ni Mataliano. Ndio anafanya kazi mjomba wangu. Baba mmoja na mama yangu mimi, yeye wawili tu waliokuwa wamezaliwa baba mmoja mama mmoja, anaitwa Said Kasim Matimbo, alikuwa driver. Nana kama Magomeni hapo, Magomeni Mikumi, chini ya kuteremka pale Mlati ndio anapokaa yeye mjomba wangu. Kwa lilipo kwa
Tuna mechi ngumu na Al Hilal kimataifa. Tunafanyaje?
najua ile lali mechi ngumu ikilali, mimi usinione hivi babangu, mimi nimekuja kwa sababu hiyo.
Wewe unatusaidiaje sasa? Tushamaliza.
Nimekuja kwa sababu hiyo. Sababu niliyokuja mimi nimekuja kuangalia mazingira ya huko, lakini na imani kwangu watu wanafanya kazi. Hichi kitu tutaangalia, lakini na imani Hilali tutawapiga. Hiyo siri yangu na mambo mengine yanafanyika. Hilali na imani sisi tutawapiga.
Kwa watu waje uwanjani wasiwe na hofu. Unajua kuna watu wanaogopa kuja uwanjani, wanahisi labda mechi itakuwa ngumu.
Uhakika. Hamna, hamna mechi ni ngumu sababu si unajua hapa tuna maadui zetu wanatupiga vita, watabidi wawasaidie.
Ah. Yaani ugumu sio tu kuna watu wanakupiga vita.
Ililali, lakini Yanga mimi naamini iko vizuri, timu nzuri na imesajiliwa na Mheshimiwa Rais Injinia kaisajili vizuri. Hiyo timu sio ya kawaida Yanga. Mimi naamini wazi Hilali sisi hatusumbui, na sisi tunataka tupate matokeo hapa hapa mapema, magoli ya kuhesabu mengi kwa lilivyo. Na imani hiyo, na imani kubwa sana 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 sana. Mimi kwa kwangu na imani, kwa sababu nikisema hivyo babu, imani yangu inanipa watu wangu mimi, kama kweli tutacheza kazi, tucheze mpira, tutakubaliana kama hivi siku zimeisha, lakini bado mimi nimeamua niendelee na misingi kutokana na mipangilio yangu. Mimi babu na watu ananijua, babu Haji Manara ananijua.
Sasa usiwalete watu uwanjani hiyo game tunafanyaje sasa watu waje uwanjani hiyo mechi?
Watu watajaa, kwa nini wasijae? Watajaa. Sisi tunawaita watu waje wengi sana, waje kuangalia Yanga inavyopiga mpira.
Na wewe nakutegemea nikuone pia na wewe.
Mimi utaniona, mimi nitakuja. Mimi hata nikirudi Rufiji, mimi nategemea kuondoka, lakini nitarudi, nitakuja na gari kule. Watakuja wanachama wengi sana.
Ah, kwa watu kuna wanachama wengi.
Nakuja na Costa, zitakuja kutoka Ikulije kuja kuangalia game. Unafikiri tutakuja watu wadogo? Watakuja watu wengi. Costa chini ya mbili zinaweza zikaja, hizo ndio ndogo, lakini lisani inawezekana zikaja gari zaidi ya hizo, kwa sababu watu wengi sana wana hamasa kuja kuangalia Hilali na Yanga. Huu mpira ni hii dabi ni kubwa, dabi kubwa sana, na kama dabi kubwa lazima watu watakuja kuangalia. Hivi sasa hivi nimeshasikia mpaka watu wa mikoani wanakuja na washafanya booking watu wengi.
Watakuja. Na watu wako ambao wanakuja sasa wale
Watakuja wa Mbeya ndio kabisa wanafika. Mbeya kuna watu wazuri, Mbeya kuna watu wana uwezo, watakuja mapema hapa.
wanaweza
Hii dabi nzito, wanakuja kuangalia Yanga kwa sababu sisi timu yetu ilivyosajiliwa tunaamini 100% tuna uhakika wa kucheza mpira mzuri, refari akiwa mzuri, na imani mpira utacheza vizuri, na imani ushindi utapatikana ndani ya nyumbani hapa hapa nyumbani watu watotoe sisi hapa, si rahisi.
makundi tutaingia. Na wewe upo.
Sisi tuna imani sana. Mimi nipo na baadhi ya vijana wangu wapo wanafanya kazi.
Unafanya kazi.
Wengine waishaanza kufanya kazi, sio kama nasema ya kubahatisha, waishaanza kufanya kazi, na kuna wengine wananipaga matokeo mapema, na hata hivyo kuna siri yangu hata
Utanipa matokeo. Mzee Mpira amesema matokeo tayari anayo.
nayo nimeshaelezwa matokeo, ndio maana na brand kutokana na mpango wangu uko vizuri.
Usha useti.
Mshauseti, na hata hivyo ndio maana nikaja kwa Mheshimiwa Rais hapa kuja kuongea naye kidogo tu machache, alafu hata hivyo nilionana na Mheshimiwa Gumbo, nilionana naye mwenyekiti wa mashindani, kamweleza hivi hivi, akanambia basi kayasawazishe, kama ukiyasawazisha utanipa ripoti.
Kamweleza kwamba
Na Mheshimiwa Haji Msikilwa aliniambia nenda kwa Haji Msikilwa mkamalize, alafu utanipa ripoti. Walilivyo hayo mambo, mimi sina wasiwasi na Hilali hii Yanga Afrika, na wala sina wasiwasi na Hilali.
haya, Mzee Mpira anasema hana wasiwasi na Hilali.
Hilali mimi napiga tu.
Eh?
Napiga, napiga, watu wote watashangaa. Watashangaa, napiga bila wasiwasi wote. Wao si wanasema sisi tumewaelekezaga mbinu, watapita mbinu zile zile. Basi na wapite mbinu zile zile, sisi tuna akili yetu tutabadilisha.
Kweli Hilali sisi tunapiga tu.
Tutapiga tu, haina shida. Mimi naamini kabisa.
Iwe mvua.
Iwe kama jua, tunapiga tu. Hilali hatoki hapa. Uwanja ule wa Taifa hatoki. Wa Mkapa, mimi na imani kabisa tunapiga bila wasiwasi wote.
Shukrani mzee wangu. Nadhani tutafutie basi watu wa download application na nini.